Baada ya kuwa tumefanya mahojiano, tumepitia mahesabu yenu, sasa ni wakati wa kupokea maagizo ya kamati. Kwa hiyo naomba muwe makini, mufuatilie maagizo ya kamati ili basi muende kwa ajili ya utekelezaji. Tumepitia mahesabu yenu, hatukuridhika kwa sababu inaonekana mmeshindwa kabisa kujibu hoja za ukaguzi. Lakini hata zile ninyi watendaji mmeshindwa kabisa kusimamia sheria za usimamizi wa fedha. Kwa hiyo tuna maagizo kama ifuatavyo. Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAAC imesikitishwa na utendaji usioridhisha wa Halmashauri ya Wilaya Bumbuli kwa kushindwa kujibu hoja za ukaguzi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika kipindi cha mwaka 2017-18. Aidha, kamati imejiridhisha pia kwamba hoja nyingi za ukaguzi zilisababishwa na usimamizi mbovu wa wakuu wa idara ambao wanafanya kazi kwa mazoea na kusababisha hata makusanyo ya halmashauri kushuka, jambo ambalo linaweza kusababisha halmashauri kufutwa kwa sababu ya kushindwa kujiendesha. Naomba nirudie kwamba uzembe wa wakuu wa idara katika kusimamia mapato ya halmashauri kumesababisha mapato ya halmashauri kushuka. Na jambo hili kama halitasimamiwa vizuri, maana yake linaweza likasababisha halmashauri kufutwa, kwa sababu nyinyi mnafahamu kwamba mnatakiwa muongeze mapato yenu mufike 80%, vinginevyo maana yake mnaweza kufanya ushawishi wa halmashauri kufutwa. Kwa hiyo basi kamati inatoa maagizo kama ifuatavyo. Moja, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bumbuli aitishe vikao vya baraza ya madiwani ili kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya wakuu wa idara wasiowajibika ikiwa pamoja na kuwavua madaraka. Hilo la kwanza. La pili, katibu tawala wa mkoa Tanga asimamie kuhakikisha maelekezo ya kamati yanatekelezwa. Lakini la tatu, hoja za ukaguzi ambazo hazijajibiwa zijibiwe na ziwasilishwe kwenye kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kabla ya tarehe 30 mwezi wa 9 2019. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maagizo ya kamati kwa halmashauri ya wilaya ya Bumbuli.